Shalom, how are you?
Amen.
Nataka nizungumze na wewe jambo moja kwamba duniani hapa, najua dunia ina mambo mengi, ina nyakati za furaha, ina nyakati za huzuni, kuna ups and down, kipindi cha kucheka, kuna kipindi cha kulia, yes. Lakini hii sio sababu ya wewe kukosa furaha, sio sababu ya wewe kuwa na huzuni kila siku, sio sababu ya wewe kukata tamaa, sio sababu ya wewe kuwa na uchungu moyoni, yani mtu ambaye umejaza vitu kwenye moyo wako. Hii sio sababu. Kwa nini? Kwa sababu yupo Mungu, yupo Mungu, na kama ukiamua kumpa Mungu moyo wako, ukaamua kumkabidhi Mungu moyo wako, atakupa tumaini, atakupa new hope. Akikupa tumaini, utapata tarajio. Ukipata tarajio, utatarajia kupata kile unachokitaka, utatarajia kupata kile ulichokikosa. Ukiwa na tarajio alafu ukawa na uhakika, I mean, ukawa na imani, basi utapata amani na utapata kila kitu unachokitaka. So mpe Mungu moyo wako, acha kulia, acha kukata tamaa, acha kuwa na mawazo, acha kuweka vitu moyoni, kwa sababu maisha ni mafupi. Wewe kila siku kulia, utaenjoy lini? Eh? Lini utapata amani? Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Mema yatakujia ikiwa umempa Mungu moyo wako. Yes, give your heart to God and you will be happy. You have to smile always.